Milioni 1 ndani ya masaa 8 kwenye Audiomack, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye historia ya muziki wa Vanilla.
Yeah.
Do you think kwamba
Not Vanilla tu.
msanii yoyote kibongobongo, si ndio?
Yeah. Fuatilia nakupa hiyo.
Sasa okay, kwamba unataka kumaanisha kwamba kwenye hii ambayo umefanya na Ibraah, kwamba Ibraah ndo ambaye ameondoka na huo upepo, like Ibraah ndo amesababisha mpaka imeweza kufika hiyo nafasi, kwa maana ya Ibraah ameweza kuipull up from one stage to another.
Yeah. Naweza nikasema hapana kwa sababu kuna kazi nyingi amefanya, ameshirikishwa na hazijaweza kufanya hivyo. Kitu tu pekee ambacho naweza nikasema sababu kubwa, cha kwanza, sisi wasanii tuliweza kutengeneza mziki mzuri, alafu ukiangalia pia King Music na Konde Gang ni labels ambazo hazikuwahi kufanya kazi au hakuna msanii na msanii kutoka label tofauti waliwahi kushirikiana kwa pamoja kutengeneza mziki. Kwa hiyo mimi nimekuwa msanii wa kwanza pia kuweza kufanikisha hilo. Alafu pia wimbo ulipata support kubwa na hizi label zina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kuweza kuhit 1M ndani ya masaa 8, na ndio maana imekuwa ni kitu kigeni kwangu, lakini ukiangalia kiuhalisia ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu hizi lebo zote ni kubwa na zina mashabiki wengi pia.
Okay.
Yeah.
Speaking of labels, Kings Music record label, lakini pia kule kuna Konde Gang.
Yeah.
Hizi labels kunakuwa na ile mentality ya kwamba hawazungumzi, hawa watu hawaongei, yani hawa watu ni maadui, kwa hiyo picture ambayo imetengenezwa na ndio iko na watu wanaamini hivyo. Lakini ilikuwa surprise baada ya kumuona Vanilla amemshirikisha Ibraah. Nyinyi mlikuwa na ushikaji kabla ya kwenda kwenye hizo record labels, ama ilikuwaje mpaka ukaweza kuingia kwenye Konde Music na ukafanya collab na Ibraah?
No, before hatukuwa na ushikaji. Ushikaji umeletwa na kazi. Na mimi the way ambavyo nimeamua kufanya game yangu au muziki wangu, nimejiondolea matabaka kwamba nani siwezi kuongea naye au fulani si kafanya nini. Nimejiondolea kwanza hiyo. Target yangu kubwa ni kufanya muziki wangu kiupana zaidi. Kwa hiyo inapotokea nafasi ambayo nimefanya wimbo na namuhitaji msanii fulani, mimi nitafanya wimbo na nitamtumia au nitamcheki huyo msanii kwa nafasi yangu mimi. Kufanikisha au kutokufanikisha inategemea na huyo msanii yeye anachukuliaje game yake na ameamua kuishi kwa mipaka yake ya namna gani. Lakini kwangu mimi nimeamua kuishi hivyo kwa sababu unajua mziki unahitaji ushirikiano sana kwa ajili ya kufanya vitu tofauti tofauti. Pia unajua unaweza usiweze kufika sehemu afu kuna mtu ambaye pengine unakuwa na ego ya kutokuongea naye, ndio anatakiwa akufikishe pale au akupe ile verification au tu hata akupe tu hata channel alafu uweze kufika pale kiurahisi sana. Kwa hiyo ushikaji haukuwepo, lakini ushikaji uliletwa na kazi, na hiyo kazi nimeweza kuifikiria kuifanya na kuifanikisha kwa sababu pia mashabiki ni watu ambao walikuwa wanatamani sana hiyo collaboration ya Vanilla na Ibraah.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaona mimi ni nani na hao mashabiki ndio wanaopokea kazi zetu, wao ndio wanataka collaboration. Sikuwa na mambo ya kuanza kujali si itakuwaje, mimi nimeamua kufanya na nikamcheck Chinga na ndio hivyo tukafanya hiyo. Safi kabisa.
Okay.
Yeah.
Na kwa sababu gani unajua nimekuuliza mliwahi kuwa na ushikaji kabla, kwa sababu ya zile teaser zenu ambazo mlikuwa mkitease, mko studio mnaonekana ni watu ambao mlikuwa mna vibe like mliwahi kujuana huko way back na nini, kutaniana and all stuff.
Oh yeah. Hiyo ndo raha ya muziki, hasa pale ambapo mkikutana na mkawa mna vibe pamoja, unajua mna create wimbo huku mna enjoy. Unajua kuna watu wengine wanafanya muziki lakini kama wako vitani, yani akiwa studio kama yuko vitani. Sasa sisi tunafanya muziki tuna enjoy, na ndio maana enjoyment zimekuwa nyingi sana. Alafu pia ukiacha hivyo, unajua muziki ni kama mpira tu.
Okay.
Yaani mpira wanakutana watu tofauti tofauti, makabila tofauti, mataifa tofauti, lakini mkishakutana kwenye pitch moja mnakuwa kama vile mmekutana muda mrefu, yani ndio inavyokuaga. Yeah.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.